Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Diva pamoja na ALIKIBA. Dada amekuja kuzungumza kuhusiana na kauli ambayo alitoa Diva kwa ALIKIBA akidai ya kwamba anampenda sana, anamzimia kinoma noma, upendo wake haujawahi kuisha mpaka leo. Moja kati ya content ambayo nikusogezea hapo chini, nafikiria video hiyo ulitazama. Lakini dada yeye amekuja akaposti picha ya ALIKIBA, akaposti picha ya Diva, akaandika ujumbe huu hapa akisema kwamba Diva ameanza kumshobokea ALIKIBA. Diva ameanza kumshobokea ALIKIBA. Baada ya mwanamuziki ALIKIBA kufungua media yake, mtangazaji Diva ameanza kujikomba kwa Kingi. Unaambiwa Diva the Boss ameanza kujikomba kwa ALIKIBA. Akanukuu maneno aliyoyazungumza Diva akisema kwamba nampenda sana ALIKIBA. Tuliachana kwa sababu nilikuwa na mzungu, lakini pia nilikuwa sioni kama tunasonga mbele, tunasogea popote. Hatukuwa na future. Ila sasa hivi nampenda sana. Ila sasa hivi nampenda sana. Amenipa ofa ya kwenda kutangaza kwenye redio yake, ninaifikiria. Sasa baada ya kunukuu aliyoyazungumza Diva juu ya ALIKIBA, kiukweli alimwagia sifa nyingi sana akidai ya kwamba ALIKIBA ni mwanaume romantic, anajali, ana wivu, yani alimsifia kwa mambo mengi sana, yupo vizuri kitandani na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa baada ya Mange Kimambi kunukuu kile ambacho amekizungumza Diva, yeye alikuja akaibuka na ujumbe huu hapa. Yeye akaja akasema kwamba dishi limeyumba huyu mwanamke, hivi huwa anajielewa kweli? Anataka mpelekee mikosi kijana wa watu. Mimi kama dada yake wa hiari siwezi kukubaliana na hili swala. Unaambiwa Diva dishi lake limeyumba, anataka ampelekee mikosi kijana wa watu. Yeye kama dada yake wa hiari hawezi kukubaliana na hilo swala. Baki kwa mganga wako. Oh, naambiwa Diva, baki kwa mganga wako, upendo wako mpelekee mganga, acha kumpelekea mikosi kijana wa watu. Yeye kama kaka dada yake wa hiari hawezi kukubaliana na swala hilo. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi baada ya kunukuu kile ambacho alikizungumza Diva kwamba Diva ameanza kujishobokesha kwa King Kiba. Sasa maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya ujumbe huo wa Mange Kimambi. Huyu hapa akaja akasema kwamba eti Mange dishi limeyumba huyo binti, eti ampelekee mikosi Kingi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio sawa, huyu atakuwa ni mgonjwa. Sio sawa, Diva atakuwa ni mgonjwa, sio bure jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Diva tumchukulie kama alivyo. Diva tumchukulie kama alivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba soft tena, msimsahau jamani, maana anajua sana kuongelea mambo ya mapenzi, kwamba ALIKIBA amsajili tu, amkaribishe kwenye redio yake kwa sababu anafahamu vizuri kuzungumza mambo ya mahusiano. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke huyu alishachanganyikiwa, umri ukienda sana bila kupata ndoa, mambo huwa ni tofauti sana. Unaambiwa umri ukisogea sana bila kupata ndoa mambo huwa yanabadilika. Kwa hiyo huenda dishi la Diva limechanganyikiwa. Watu wameandika maoni yao. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo tumeweza kuyafikia kwa uharaka zaidi baada tu ya ujumbe huo wa Mange Kimambi ambao ameuandika baada ya Diva kudai ya kwamba anampenda sana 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 ALIKIBA, na wawili hao walishawahi kuingia kwenye mahusiano lakini waliachana baada ya tu inasemekana Diva anadai ya kwamba hakuna future kwa ALIKIBA, na chanzo ni yule mzungu, nafikiria mnamfahamu kama ni mfuatiliaji mzuri.
Yule mzungu ambaye alitaka kumwoa Diva ndo ilikuwa ni chanzo. Baada ya kuangalia upande wa pili alipo, akaona hakuna future, akaona akimbilie kwa mzungu, na mzungu mwenyewe hakufanikiwa kumuoa.